Bila shaka ndugu zangu, mimi si mgeni machoni penu, lakini nitaomba nijitambulishe tena. Kwa majina naitwa Angellah Jasmine Mbelwa Kairuki, mtoto wenu, kwa wengine mdogo wenu, kwa wengine dada yenu, lakini wengine mama yenu, na siku hizi watu wa mjini mnasema shangazi, kwa wengine shangazi yenu, shemeji yenu, lakini zaidi ya yote mtumishi wenu na mgombea wenu wa Chama cha Mapinduzi wa nafasi ya ubunge jimbo la Kibamba. Kibamba oye! Kwa ufupi niseme kwamba mimi ni mtoto wa Kibamba, nimekulia Kibamba, nimeishi maisha ya Kibamba ninayoyaishi. Kibamba oye! Nimeishi mafanikio ya Kibamba, lakini pia kwa changamoto nazo nimeziishi, lakini najua matamanio na yajua pia matarajio ya wana Kibamba. Kibamba oye! Niwahakikishie, nimedhamiria kuunganisha nguvu zangu zote na za kwenu ili kupata majawabu ya changamoto za Kibamba. Kibamba oye! Niwahakikishie mbele ya hadhara hii, endapo mtamchagua Dr. Samia Suluhu Hassan, endapo mtamchagua Angellah Kairuki, na endapo mtawachagua madiwani wa Chama cha Mapinduzi, kwa hakika Kibamba itabamba, Kibamba itakuwa haina mbambamba na mengi yatawezekana. Kibamba oye! Kipekee niwashukuru sana wote kwa kuweza kutenga muda wenu kuweza kufika hapa. Mmeacha majukumu yenu mengi na mmeweza kufika katika uzinduzi wa leo. Niwahakikishie, ninathamini sana uwepo wenu, ninathamini sana muda wenu, lakini pia ninathamini gharama mlizotumia kujitolea na kujitokeza kwa wingi kuja kuniunga mkono, kuja kuwaunga mkono madiwani, lakini pia kuja kuunga mkono kampeni za Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Rais Samia oye! Najua mnayo matarajio mengi, najua mnajua kwamba mmenikopesha imani. Niwahakikishie yote mliotumia, gharama mlizotumia na muda wa kufika hapa, nitakachofanya ni kuwalipa kupitia utekelezaji wa ahadi nitakazozitoa. CCM oye! Mheshimiwa mgeni rasmi, nipende kusema nalipokea deni hili kwa unyenyekevu mkubwa, na niwaahidi wananchi wa Kibamba, niwaahidi wananchi wote kwamba nitatumia nguvu zangu zote, akili zangu zote, karama na vipawa vyangu vyote kuwalipa kwa upendo na uungwana mkubwa mlionionyesha. Asanteni sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, naibu katibu mkuu na viongozi wote meza kuu, wananchi wenzangu wa Kibamba, yako mafanikio mengi ambayo tumeyapata katika jimbo la Kibamba, lakini kabla sijaenda huko, niombe kwanza nikishukuru chama changu. Mchakato ulikuwa ni mrefu, tulianza wagombea 45, baadaye wakabaki 8, na hatimaye mkaona mimi Angellah Kairuki naweza kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi kwa nafasi ya ujunge jimbo la Kibamba. Kibamba oye! CCM oye! Nawashukuru sana kipekee kamati kuu ya chama changu cha Mapinduzi na halmashauri kuu ya CCM Taifa na vikao vyote ngazi ya mkoa, wilaya, lakini pia katika ngazi ya chini. Asanteni sana kwa imani kubwa mlioionyesha kwangu. Nimpongeze sana Mheshimiwa Dr. Samia kwa uongozi mkubwa na mafanikio ambayo ameyaleta kupitia uongozi wake. Yako mengi ambayo tumeona Kibamba, Dar es Salaam, lakini pia Tanzania kwa ujumla wake. Mimi binafsi nimpongeze sana Mheshimiwa Dr. Samia kwa uongozi wake madhubuti ambao umeleta mafanikio makubwa kwa taifa letu, lakini pia wilaya ya Ubungo na jimbo letu la Kibamba. Nimepata nafasi ya kuhudumu kama waziri katika serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini pia nimekuwa msaidizi. Nasimama hapa kama shuhuda thabiti wa nia njema ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Dr. Samia oye! Dr. Samia oye! Dhamira ya Dr. Samia ni nyoofu na anayo ari kubwa ya kutatua changamoto ya Watanzania, wananchi wake. Ndugu zangu, Mheshimiwa mgombea wetu urais na rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan amekuwa akichelewa kulala, amekuwa akiwahi kudamka, lakini pia amekuwa hata akichelewa kula kwa sababu tu ya kushughulikia changamoto zetu wa Tanzania. Dr. Samia ni zaidi ya rais, yeye ni mama, yeye ni mlezi. Kwake urais si madaraka. Hivi ndugu zangu, tumpe zawadi gani? Mama anastahili shukrani zetu, anastahili faraja kutoka kwetu, na kwa hakika Mheshimiwa Dr. Samia anastahili mitano tena, mitano tena kwa Dr. Samia, mitano tena oye! Ndugu zangu, niwaombe wana Kibamba, tumpe kura nyingi mama yetu, tumpe faraja mama yetu, tumpe raha mama yetu. Mikono ya Dr. Samia ni mikono salama. Dr. Samia akipata, Kibamba imepata na Kibamba itabamba. Kibamba oye! Ndugu zangu wananchi wa Kibamba, sikuchukua maamuzi ya kugombea ubunge katika jimbo hili kwa kukurupuka. Nilifanya tathmini kubwa, nilikutana na wana Kibamba wenzangu, wanawake kwa waume, vijana kwa wazee, na kusikiliza matamanio na matarajio yao. Walinieleza matarajio yao, waliniambia matumaini yao, na katika maelezo yao nilibaini mambo mawili. Kwanza, yako mengi mazuri yamefanyika, lakini bado hatujafika pale kwenye Kibamba tunayoitamani. Kibamba oye! Tunatamani yafanyike kwa kasi kubwa zaidi. Kasi oye! Kibamba oye! CCM oye! Lakini pili, imani kubwa wananchi wa Kibamba wanayo kwamba inawezekana kubadilisha na kuibambisha Kibamba endapo itapata viongozi wazuri wenye ari na kuwajibika. Kibamba oye! Niliwaelewa, nilitafakari, nikafanya maamuzi, nikakata shauri, nikatia nia. Ndugu zangu, nimeitwa, nimeitika. Hodi Kibamba, hodi! Hodi Kibamba, hodi! Ndugu zangu wana Kibamba, nilipoketi na ndugu zangu niliambiwa barabara zetu nyingi hazijakamilika. Kweli si kweli? Lakini nikaelezwa msongamano ni mkubwa, na wote tunajua miundombinu yetu na barabara na jiografia zetu, mvua zinapokuja zinaharibu miundombinu. Kweli si kweli? Lakini niliendelea kushiriki na kuelezwa maji safi na salama kweli yanapatikana, lakini bado hayajafika kila eneo. Kweli si kweli? Kweli si kweli? Huduma za afya tumepiga hatua, lakini bado tumeelemewa. Yako maeneo bado hayana zahanati, yako maeneo yana wananchi wengi, zahanati zake zinahitaji kupandishwa hadhi kuwa vituo vya afya. Kweli si kweli? Lakini nilipokaa na vijana wakanitonya, ndugu zangu vijana, mlinitonya mkunitonya kwamba mnavyo vipaji, mnayo elimu, lakini hamna mitaji wala fursa za biashara. Kweli si kweli? Mama zangu, baba zangu, mmekuwa mkitamani kufanya biashara, lakini wengi mmekuwa mkikosa mitaji. Mnatamani kujiongezea kipato, Jamani, haya na ukweli, haya na ukweli. Serikali imefanya mengi mazuri na kuja kuungana nanyi kuweza kusukuma gurudumu la maendeleo mbele, kuhakikisha mitaji inapatikana. CCM oye! Kuhakikisha fursa za biashara zinapatikana, kuhakikisha mafunzo kwa kina mama na vijana yanapatikana, kuhakikisha mafunzo ya TEHAMA kwa vijana wetu yanapatikana, kuhakikisha ajira kwa vijana zinapatikana. CCM oye! Tukiacha hayo ya jumla ambao wataalamu watoto wa mjini wanaita kero kichomye, kero au changamoto kichomye, yako maeneo matatu pia walinitonya. La kwanza, tuko hapa stendi ya Magufuli. Wengi walitamani wakina mama wenye biashara ndogo ndogo kuona mabasi yanashusha hapa yanapakia hapa, ili nao kina mama na vijana makondakta na wengine waweze kupata kipato. Nimeiwasilisha sawa sawa, imeenda jenda. Lakini la pili, katika hifadhi ya akiba ya barabara ya Morogoro, wako wafanyabiashara walitamani sana kuruhusiwa kutumia eneo la akiba ya barabara ya TANROADS. Waliahidiwa utaratibu utawekwa ili eneo hilo litumike kwa ajili yao. Nishukuru kwa maelekezo ya viongozi, eneo hili ninalitambua, nitalishughulikia kuweza kulifanyia kazi. Imeisha ijaisha? Imeisha ijaisha? CCM oye! Lakini la tatu, katika soko la Beda, CCM oye! Watu wanatamani kituo cha daladala pale, kweli si kweli? Tunaruka nayo eh? Tunaruka nayo Mheshimiwa Nyantoli, tunaruka nayo. Mbezi oye! Niende kwa upande wa miundombinu, ndugu zangu, yako mengi tutakayotekeleza. La kwanza, tutajenga barabara ya Kibamba Magoe Mpiji kwa awamu kupitia kiwango cha lami. CCM oye! Lakini pili, barabara ya Mbezi Victoria Magoe Mpiji Bunju, barabara ya Mbezi Victoria hadi Bunju. CCM oye! Hii wengi imekuwa mkinitafuta inbox, mnaniambia bila barabara hii hapana. Niwathibitishie na kuhakikishia barabara hii ya kilomita 24 itajengwa kwa lami, na huyo ndiye rais wetu, mgombea wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. CCM oye! Hiyo imeisha eh? Imeisha barabara hiyo imeisha. CCM oye! Yajayo yajayo. Kwa ndugu zangu wa Mbezi Msakuzi, kwenda kwenye junction ya Makabe na kwenyewe tutajenga barabara ya lami. CCM oye! Goba oye! Goba oye! Kwa ndugu zangu wa Goba Kizudi, Kizudi oye! Majengo oye! Malamba oye! King'azi oye! Njeteni oye! Makabe oye! Kwembe Azimio oye! Zote hizi ndugu zangu na ile ya Konoike zitajengwa kiwango cha lami. CCM oye! Ndugu zangu wa Kibamba mpo? Ondogo mpo? Mko tayari? Barabara yenu ya Ondogo kwa Shija na yenyewe itajengwa kiwango cha lami. CCM oye! Msumi mpo? Msumi oye! Na wenyewe lami inakuja. CCM oye! Goba Korea, Goba oye! Na yenyewe tutaijenga kwa kiwango cha lami. CCM oye! Mloganzila oye! Mloganzila mpo? Kile kipande cha kilomita 8 cha Kibamba Mloganzila na sehemu ya Mloganzila Citizen na kwenyewe pia Tutakamilisha ujenzi wa barabara hii. CCM oye! Pawina oye! Pawina oye! Mama Samia oye! Ndugu zangu, si hayo tu. Kwa jiografia ya maeneo yetu kumekuwa na changamoto katika vivuko na makalvati. Watoto wengine wamekuwa wakipata changamoto ya kuingia katika vijito, katika mabonde ya maji kwa kukosa tu vivuko katika barabara zetu. CCM oye! Chama chetu kimeliona hili. Kupitia uongozi wa Dr. Samia tutajenga maboksi ya makalvati katika eneo la Mazulu Goba, Ibonite, Goba Mwishe, Ebeneza kwa Bwege, Shimbikati, 6B, Mpiji, Kwembe John D, La Paz, Bani, Kingazi, Delini, Goba kwa Wazi, kwa Silayo, kwa Msuguri, lakini pia Goba Mtipesa. CCM oye! CCM oye! Nimetumia muda mwingi kwa sababu changamoto namba moja ya Kibamba ni barabara. CCM oye! Lakini zaidi ya hayo, ziko miendelezo ya ujenzi, miradi zaidi ya 30 yenye thamani ya shilingi bilioni 50.1 na yenyewe itatekelezwa. Kibamba oye! Eneo la pili, maji. Kichomi si kichomi kwa maeneo mengine, kwa maeneo machache, si ndio? Kwa maeneo machache tumejengewa tenki letu la Bangulo Mshikamano, kweli si kweli? Lina uwezo wa kupokea na kuhifadhi maji zaidi ya lita milioni 6. Ukichanganya na tenki la Tegeta A, tunayo hifadhi ya maji zaidi ya lita milioni 11. CCM oye! Chama chetu kimefanya makubwa, tumefanya mengi katika kuhakikisha tunaongeza uwezo wa kuhifadhi maji. Kubwa litakalolisimamia la kwanza, kuhakikisha mgao wa maji unajulikana. CCM oye! Kwa maeneo ambayo hakuna miundombinu ya maji nitaifuatilia. Lakini tatu, kuweka mfumo mzuri wa usambazaji wa maji. CCM oye! Kwa sababu pasipokuwa na mfumo mzuri, unaweza kweli mabomba ukawa nayo, lakini kama maji hayaingii, mabomba yale yatapasuka. Kweli si kweli? Kwa hiyo la kwanza kwenye maji, nitafuatilia miradi iliyopo, lakini nitahakikisha kunakuwa na usambazaji mzuri wa maji kama nilivyoeleza, kufikisha miundombinu ya maji kwa maeneo ambayo haijafika. Lakini pia la tatu, kuhakikisha changamoto ya ubambikizaji wa bili za maji inakoma mara moja. CCM oye! Mtu alipe maji kwa kile alichokitumia. CCM oye! Ndugu zangu, kwa wanamsumi, tunao mradi wa maji wa Msumi, na hapa tutatumia chanzo kupitia tenki la Tegeta A. CCM oye! Ndugu zangu, nimeona nijikite zaidi katika barabara na maji, na niwahakikishie niko tayari kwa jukumu hili. Niko tayari kupaza sauti bungeni na serikalini kwa ajili yenu, na niko tayari kuongoza juhudi zetu za pamoja kibamba kutatua kero na changamoto mbalimbali nilizozibainisha. CCM oye! Wasifu wangu umeelezwa. Nimekuwa mtumishi wa umma wa muda mrefu, nimehudumu kama waziri, nimekuwa mbunge, lakini pia nimeshiriki kama msaidizi wa rais. Wasifu wangu huo unaeleza tu jambo moja kubwa: hakuna mlango wa serikali nisiyoweza kufikia. CCM oye! Nitagonga hodi na kupata majawabu ya changamoto zetu. Nikiwatumia vyema, ninaweza kuwafikia ili wasaidie jitihada zetu wana Kibamba za kujikwamua hata pale ambapo bajeti ya serikali haitatosheleza au imechelewa kufika. CCM oye! CCM oye! Ombi langu moja tu kwenu, naomba mkampambe Dr. Samia kwa kura, naomba mkampambe Kairuki kwa kura, naomba mkawapambe madiwani wetu wa CCM kwa kura. CCM oye! Mkitupamba mtapambika, mkitupamba Kibamba itabamba. CCM oye! CCM oye! Ndugu zangu wana Kibamba, ombi langu lingine kwenu, ili niweze kuitekeleza kazi hii ninayoiomba, tumpigie kura nyingi za kishindo kuliko kuwahi kutokea Dr. Samia Suluhu, Angellah na madiwani wa CCM oye! Mkifanya hivyo chungu chetu kitakaa sawa. Bila kukaa sawa, bila kuwa na mafiga matatu, tutatetereka. CCM oye! Nawaombea kura nyingi za kishindo madiwani wetu wote walioko hapa. Nina uhakika na uwezo wao, na wajua ari kubwa walionayo, ninawaamini, najua wanao uwezo mkubwa, lakini zaidi nitafanya nao kazi, nitashirikiana nao na nitakuwa timu moja nao. CCM oye! Mimi na wao, mimi na wao. Na mtakapokuwa mmemchagua rais, tutaleta mabadiliko mnayoyatamani katika jimbo la Kibamba. Kibamba oye! Kibamba oye! Kawina oye! Mlaki oye! Otaigo oye! Mulilo oye! Nyantori oye! Bado mmoja. Sanga oye! Sanga oye! CCM oye! Ndugu zangu wana Kibamba, tunajua biashara, si ndio? Kwenye biashara kuna biashara rejareja na ipi la jumla. Mi naomba wana Kibamba tufanye biashara ya jumla. Jumla oye! Jumla oye! Rejareja ngumu ndugu zangu, biashara ya jumla nyepesi. Tuaminini jumla. Rais Dr. Samia, mbunge Kairuki, madiwani wa CCM na sisi tuwatumikie kwa ujumla wetu. Jumla oye! Jumla oye! Utatu oye! Kibamba oye! CCM oye! Ndugu zangu, nihitimishe kwa kugusia kidogo sana katika vipaumbele. Nilieleza changamoto ya mitaji. Serikali imefanya makubwa kupitia fursa ya upatikanaji wa mitaji katika halmashauri. Nitaendelea na mimi kusimamia kuhakikisha fedha hizi zinaendelea kutolewa ili ziweze kuwanufaisha wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Kubwa, nitasimamia uwezeshaji wananchi kiuchumi. CCM oye! Lakini nitaanzisha mafunzo ya TEHAMA kwa vijana. CCM oye! CCM oye! Na kuona ni namna gani kwa kushirikiana na serikali nitaweza kuwaunganisha vijana na fursa mbalimbali za ajira zile zilizoko ndani ya nchi na zilizoko nje ya nchi. CCM oye! CCM oye! Lakini zaidi sana kwa vijana wetu nitaanzisha vituo vya ubunifu kwa vijana wabunifu ili kuweza kukuza ubunifu. CCM oye! Kwa upande wa michezo nitasimamia kuhakikisha viwanja vya michezo vinaimarishwa, lakini tusisahau burudani. Tumeona namna burudani ilivyotuburudisha. CCM oye! Na lenyewe pia nitaangalia swala la kukuza vipaji, nitaanzisha Kairuki Cup, lakini pia masuala mengine ya tamaduni na michezo ili tuweze kunufaika na kukuza vipaji. CCM oye! Kwa upande wa wanawake pia nitahakikisha tunaweka kituo cha uwezeshaji wanawake kwa ufundi stadi na maarifa ya kidijitali ili nao waweze kunufaika na mafunzo hayo. CCM oye! CCM oye! Lakini nitasimamia swala la lishe mashuleni, kuhakikisha kunakuwa na chakula katika mashule yetu ili watoto wetu waweze kusoma vema, watoto wasiwe na ulemavu, ili waweze kufuatilia masomo vizuri. CCM oye! CCM oye! Lakini kwa upande wa madawa ya kulevya, watoto wengi na watu wetu sasa hivi wengine wanateketea kwa matumizi ya madawa ya kulevya. Nitasimamia kuhakikisha kunakuwa na kampeni za elimu dhidi ya dawa ya kulevya ili kuhakikisha vijana wetu hawapotei. CCM oye! CCM oye! Kwa upande wa wazee wetu, mnajua serikali yetu kupitia ilani ya Chama cha Mapinduzi imeahidi huduma ya bima ya afya kwa wasio na uwezo, na kwenye hili naamini na Kibamba watanufaika kwa wale wenye vigezo kwa mujibu wa ilani. CCM oye! CCM oye! Nimalizie kwa kusema kwamba Mheshimiwa mgeni rasmi, Kibamba, wananchi wa Kibamba leo hii tunaanza safari ya mabadiliko. CCM oye! Tunaanza safari ya kazi na utu, tunaanza safari ya ushindi wa kishindo. Tumeshuhudia kazi kubwa na nzuri iliyoacha alama kubwa ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, safari ambayo ni ya mafanikio iliyojikita katika kuboresha maendeleo ya Tanzania, lakini pia maendeleo ya Kibamba. Kibamba oye! Dr. Samia oye! Sasa ni zamu yetu tena kwa Kibamba kuunga mkono jitihada hizi na kazi hizi nzuri. CCM oye! Kwa hiyo niwaombe tena kwa dhati tumpigie kura nyingi za kishindo Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Naomba niwapigie na magoti kabisa. CCM oye! Naomba kura kwa Dr. Samia Suluhu Hassan. CCM oye! Lakini pili, naomba kura nyingi za kishindo kwa Angellah Kairuki. Lakini tatu, naomba kura nyingi za kishindo kwa madiwani wote wa CCM. CCM oye! Naomba kura nyingi za kishindo kwa Mheshimiwa Nyatori, kwa Mheshimiwa Muliro, kwa Otaigo Mwita, kwa Kawina, kwa Blaki, lakini kwa ndugu yangu Sanga. CCM oye! CCM oye! CCM oye! Tuwachague wote ili waweze kufanya kazi nzuri. Ninaomba ridhaa yenu, sio kwa maneno, lakini kwa kazi nzuri itakayojibu haja na kukonga raha za mioyo yenu. CCM oye! Kibamba oye! Dr. Samia oye! Naomba sasa nimwombe diwani moja moja. CCM oye! CCM oye! Naomba nimlete kwenu ndugu yetu Kawina akawatumikie. Na mimi binafsi ni mama, mimi ni mlezi na mmeambiwa ni mfuatiliaji. CCM oye! Naamini tutafanya kazi pamoja. Usiwaangushe wananchi hao, ukawatumikie wanakwembe. CCM oye! Mtampa kura Kawina? Mtampa kura Kawina? Oktoba, Oktoba kwa nani? CCM oye! Kwa nani? Kwa Dr. Samia, kwa Kairuki na kwa Kawina. CCM oye!
Angellah Kairuki mkombozi wetu leo.
CCM oye! CCM oye! CCM oye! Mmemwona Injinia Sanga Saranga, mpo? Mko tayari? CCM oye! Kijana makini kabisa, machachari, mchapakazi, msituangushe, tumewaletea jembe mkafanye naye kazi. Lakini Lakini mkinichagua na Kairuki na Dr. Samia, hapo chungu kitakaje? Hapo vipi? Sanga oye! Saranga mpo? Tunafanyaje Oktoba? Kwa nani? Kwa Dr. Samia, CCM oye! Kwa Kairuki na kwa Sanga, CCM oye! CCM oye! Mdogo wangu mnamuona? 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 Huyu mimi tuna historia naye. Kwanza Mama Mlaki si mmemwona pale nyuma? Tumefanya naye kazi. Ni mama yangu sana. Kwa hiyo Mlaki akinizingua nampeleka kwa Mama Mlaki. CCM oye! Goba mmepata. Goba mmefanya chaguo sahihi kwa kumchagua kijana mchapakazi, msomi, mwenye hofu ya Mungu, mtiifu, Lawrence Mlaki. CCM oye! Msifanye makosa, mpeni kazi akawatumikie. Oktoba 29 mkamchague Rais Dr. Samia, mkamchague Angellah Kairuki kuwa mbunge jimbo la Kibamba, na mkamchague Lawrence Mlaki kuwa diwani makini wa Goba. Goba oye! Asanteni sana kwa kumheshimisha mgombea urais. Asanteni sana kwa kumheshimisha Mheshimiwa Kitila pacha mwenzangu, lakini pia chama chetu cha Mapinduzi. Nawapenda sana. Shukrani zangu nitazirejesha kwa kufanya kazi bila kuchoka. CCM oye! CCM oye! Asanteni sana.